Shalom mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Warieli Akio, ni mchungaji msaidizi katika madhabahu ya Bwana, kanisa la Pentecost hapa Kaloleni, Arusha, Tanzania. Nimekuja kukuambia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023, siku ya Jumapili saa 2 kamili usiku mpaka kesho yake saa 12 tutakuwa na mkesha mkubwa sana, na huu ni mkesha wa kufunga mwaka. Mtu wa Mungu, kufunga mwaka sio tukio. Kufunga mwaka ni ishu ya kiroho. Namna unafunga mwaka wako ndivyo inavyoamua mwaka wako uanzeje. Namna unavyohitimisha mwaka ndivyo unaamua mwaka unaokuja uwe namna gani. Ni wapi unahitimisha mwaka wako? Ni wapi unamalizia mwaka wako? Je, unamalizia mwaka wako nyumbani kitandani? Je, unamalizia mwaka wako barabarani? Je, unamalizia mwaka wako baa? Je, unamalizia mwaka wako wapi? Mazingira ambayo unamalizia mwaka ndio yatakayoamua maisha yako yawe namna gani kwenye mwaka unaokuja. Kama utakuwa kitandani umelala, mwaka wako unaokuja mambo yako yatalala. Kama unamalizia mwaka wako barabarani, mwaka unaokuja mambo yako yatakuwa barabarani. Kama unamalizia mwaka wako baa, maisha yako na mwaka unaokuja utakuwa ni mwaka wa baa. Lakini kama unamalizia mwaka wako kwenye madhabahu ya Mungu, hakika mwaka utakaoanza mwaka 2024 utakuwa ni mwaka wa baraka, utakuwa ni mwaka wa afya, utakuwa ni mwaka wa mafanikio, utakuwa ni mwaka ambao umeamuliwa kutoka madhabahuni. Nikukaribishe kwenye mkesha huu ambao utakuwa ni mkesha mkubwa sana. Arusha ninaikaribisha, kanda ya kaskazini yote ninaikaribisha kwenye mkesha mkubwa sana wa tarehe 31 kuanzia saa 2 kamili usiku hapa kanisani Kaloleni Pentecoste. Hii ni madhabahu ya Bwana na hapa ni mahali pa makimbilio. Kila mmoja bila kujali kabila, bila kujali rangi, bila kujali dini, bila kujali dhehebu, ninakukaribisha kwenye mkesha mkubwa huu ambao utakuwa ni mkesha wa kuvuka, ni mkesha wa kwenda ng'ambo yako nyingine. Ng'ambo yako itaamuliwa na pale ulipo malizia nguo ya kwanza. Tafadhali nikukaribishe. Tutakuwa na usiku wa baraka, tutakuwa na usiku wa shangwe, tutakuwa na usiku wa sifa, tutakuwa na usiku wa shukrani, tutakuwa na usiku wa shuhuda, tutakuwa na usiku wa sacrifice of praise, kumsifu Mungu mahali hapa tukiungana nao. Hapa kwenye hili anga la Kaloleni Pentecoste litakamatwa na nguvu za Mungu, litakamatwa na uwepo wa Bwana. Sifa zetu tutazipeleka kwa Bwana. Tutamwambia asante kwa yale umetenda mwaka 2023. Tutakwambia asante kwa yale umefanya kwetu. Tutamwambia asante kwa jinsi umetufungua. Tutashuhudia matendo makuu ambayo yalitutendea mwaka huu 2023. Lakini usisahau kwamba usiku huo litaachiliwa neno ambalo utakwenda nalo mwaka 2024, ambalo ndio litakuwa ni kiongozi wa mwaka unaokuja. Mungu atatupa na Mungu ataachilia neno lake la unabii wa mwaka kwenye huo usiku wa tarehe 31. Ile tarehe moja chap sisi tutaipokea tukiwa madhabahuni na neno na unabii wa mwaka ambao utaamua maisha yako yaweje mwaka ujao, utaachiliwa kwenye madhabahu hii. Mtu wa Mungu, sio usiku wa kukosa, sio usiku wa kusema mimi sisali pale. Ni usiku wako wa kuja kumalizia mwaka katika madhabahu ya Bwana. Tutakuwa na ibada fupi sana Jumapili hiyo ya tarehe 31, na baada ya hapo tutakwenda nyumbani, halafu tutarudi kwa ajili ya mkesha. Lakini wewe ambao umejiandaa kutoka sehemu mbalimbali, unaweza ukaja Jumapili hiyo ukaja umejiandaa, na ibada ikiisha wewe unaendelea kupiga kambi, halafu siku ya tarehe 1 tunaendelea na ibada tena mahali hapa. Mungu akubariki wewe ambao umejiandaa kwa ajili ya mkesha huo. Tafadhali mshike jirani yako, mwambie jirani yako kwamba mahali ambapo tunaenda kuhitimisha mkesha au tunapoenda kuhitimisha mwaka 2023 ni pale Kaloleni, katika mkesha mkubwa, mkesha wa kihistoria, mkesha ambao hujawahi kutokea, mkesha ambao ni mkesha wa baraka, ni mkesha wa nguvu katika madhabahu ya Bwana, kanisa la Pentecoste Kaloleni. Usipange kukosa, njoo na mwenzako, njoo na wenzako, na wenzako wamwambie wenzake, na wenzake wamwambie wenzake. Tafadhali sana usikose huo mkesha ambao utakuwa ni mkesha wa baraka sana, utakuwa ni mkesha wenye mafanikio kwenye maisha yako. Kumbuka, narudia tena, mahali unahitimishia mwaka wako ndipo panapoamua mwaka unaokuja uwe namna gani. Usikose, usichelewe, njoo uwai nafasi. Tuna nafasi kubwa sana, hakuna mtu yeyote anaweza akakosa nafasi ya kukaa.
Tuna eneo kubwa Mungu ametupa, lakini pia viti vya kutosha kabisa kukaa vipo. Kuna usalama, kuna walinzi, kuna malaika wa Mungu, kuna Roho Mtakatifu, kuna jeshi la mbingu mahali hapa, lakini tuna vyombo vya ulinzi vilivyo imara sana. So usiogope, usiwe na hofu, njoo tupige kambi hapa usiku huo mzima mpaka kesho yake asubuhi. Tutakuwa na mkesha mkubwa wa baraka sana, na utaona kile Mungu atatenda. Njoo tutaondoa chochote ambacho hatukihitaji kuvuka nacho usiku huo kabla hatujapokea tarehe 1. Itakuwa ni ibada ya ajabu, utakuwa ni mkesha wa ajabu. Mimi ninausubiri, naamini na wewe umejiandaa kwa ajili ya mkesha. Mungu akuwezeshe, Mungu akufanikishe unapojiandaa kwa ajili ya mkesha. Amen.